Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi jalla sha'nuhu, wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi bu'itha bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Salawatullahi wa salamuhu alayhi sarmada ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, kuambiana maneno mazuri ni sadaka, na hakuna maneno mazuri ambayo yatakuwa yameshinda maneno ya Mungu kulinganiana katika mambo ya kimungu. Maana ahsanu qawla mimman daa ila Allah, ni nani bora zaidi wa maneno kuliko yule ambaye anayelingania watu kumwelekea Mwenyezi Mungu. Kuonyesha katika sadaka, miongoni mwa sadaka nzuri sana ya maneno basi ni dawa, kuambiana Mwenyezi Mungu anasemaje. Na ndio Mtume akasema alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni sadaqa. Na wataalamu wa saikolojia pia wakasema hivyo hivyo, kama endana hivyo hivyo, wakasema positive words always activates the cognitive level of the brain, while negative words always deactivates the cognitive level of the brain. Maneno mazuri huwa yanahamasisha mustawa wa fahamu ya mwanadamu, kwamba rutuba ya ubongo, rutuba ya akili yapatikana kwa kuambiana maneno mazuri. Lakini katika vitu vinavyoharibu akili, maneno mabaya. Kwa hiyo dawa ni moja katika maneno mazuri, na tumeambiwa maneno mazuri, innal abrara la fi na'im, hakika watu wema hao wamo katika neema. Hakika watu wema wamo katika neema iliyokuwa kubwa sana. Naim ikatafsiriwa kwa maana ya kiakhira kwamba ni pepo, lakini pia naim, hakuna atakayemzidi mtu mwema kwa neema katika huu ulimwengu. Kwa hiyo utaona kama pia innal abrara la fi naimi, pamoja na kwamba imo wa innal fujara la fi jahimi, lakini pia hutaacha kusema ni kinyume cha innal insana la fi khusr, hakika wanadamu wote wanadamu, Qur'ani inasema lafi khusr, wamo katika hasara kubwa sana. Na hasara ni nini? Ni kupungukiwa. Huku akafanya istithna, akasema isipokuwa wale waliomwamini tu Mwenyezi Mungu ndio hawana hasara. Sasa kwa ufupi huu tuangalie hasara ya kutokuwa wema katika dunia. Ukishapata hasara itakuwa umepata faida ya kuwa mwema. Tunakwenda pamoja. Hasara ya kwanza ni hii tunayoona katika ulimwengu hivi sasa, mabadiliko.
Ya kijiografia, neema za mbinguni zimepotea na neema za ardhini pia zimepotea. Sababu ni watu kukufuru neema alizowapa Mwenyezi Mungu na kuamua kuishi katika maasi. Watu walipokuwa wanaishi katika kumtii sana Allah Subhanahu, dunia ilipata neema. Aliyekuwa Muislamu alipata neema na asiyekuwa Muislamu alipata neema. Kwa hiyo dunia huwa inanufaika na watu wema wakiwa wengi katika huu ulimwengu, na dunia inapata hasara watu wema wakiwa wachache au wakiwa hawapo. Twende mimi na nyinyi kuangalia miji ya ulimwengu mzima, hasa katika kipindi hiki. Nilisikia taarifa mimi ya WHO, shirika la chakula la Umoja wa Mataifa. Nilisikia taarifa ya Umoja wa Mataifa kwa ujumla wake, si shirika la chakula, ni shirika la afya. Nilisikia taarifa za Umoja wa Mataifa kwa ujumla wake, ni taarifa maalum kwamba dunia imo katika hali ngumu sana, hali ngumu ya gharama za maisha, hali ngumu ya ukame, ni dunia nzima, hasa huku kusini mwa jangwa la Sahara. Maisha yamekuwa ya juu sana. Qur'ani ndio inayoulizwa, fasalu ahla dhikri, sio in kuntum la ta'lamun. Qur'ani inasema hivi, waulizeni watu wa Qur'ani au waulizeni wenye ilmu. Lakini wenye ilmu wakiitwaje? Ahla dhikri, watu wenye mtaji wa Mungu. Hao wenye ilmu wawe na sifa ya kuwa ni ahlu dhikri. Tunakwenda pamoja. Ukiwauliza hao utapata jawabu, na Qur'ani pia inaitwa dhikri, kama fasalu ahla dhikri, hata ukasema waulizeni watu wa Qur'ani in kuntum la ta'lamun, nyinyi hamjui. Waulizeni nini mabadiliko ya ulimwengu wa hali hizi, tabu zinakuwa ni nyingi. Ahlu dhikri ndio wenye kuweza kujibu hilo. Kwa nini? Ndio wale wenye level ya akili ambayo ni ile purest level of intelligence. Unajua hizi akili ziko darajati, kama unavyoona watu wako daraja kwa daraja, hata akili ziko daraja. Akili ya juu kabisa, mtu mwenye ile akili ya juu kabisa ile inaitwa lubu, ndio level ya akili ya juu kabisa. Jamu yake ni albab, ndio akili ya juu kabisa. Qur'ani inasema inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar. Baadhi ya wafasiri wa kisasa wanasema hakika katika kutofautiana mambo ya usiku na mchana. Baadhi ya wafasiri fasiri hivi, lakini wengine wakaenda kwa dhahiri, huku kupishana usiku na mchana. Hakika mna katika kupishana usiku na mchana au mabadiliko yanayotokea katika usiku na mchana, inna la ayati, hizi ni dalili za wazi za kujua utukufu wa Mungu, dalili za wazi za kuwafahamisha watu kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ni dalili za wazi kwa nani? Liulil albab, kwa watu wenye akili, akili ambayo imepewa hizo daraja za albab, sio lubu, akili ya daraja ya mwisho ya juu Kwa ubora. Ni nani hao? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ni wale ambao wanamtaja sana Mwenyezi Mungu katika kila hali, kwa kusimama, kwa kukaa, kwa kulala, wao wanalazimiana na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia maana nyingine ni kwamba ni wale ambao kukumbuka utukufu wa Mungu kwamba hiya ni maasi, haya ni halali, wako kwenye kukumbuka ule utukufu wa Mungu wakiwa wamekaa, wamelala, wamesimama, wao wanakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hili ni haramu, hili ni halali, hili kadha, hili kadha. Asema ukifikia daraja hii ukawa mtu wa namna hii, moja ya neema utakayopata kubwa kabisa ni wewe kufikia daraja ya kuwa ulul albab. Katika ulul albab, watu wenye akili za juu kabisa. Tuko pamoja? Hao ndio watu wenye akili za juu kabisa, na hao watu wenye akili ya namna hizo wakawa na ilmu, ndio hapo tunaambiwa kwamba fasalu ahla dhikri, waulizeni watu wa namna hii, in kuntum la ta'lamuna. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapa kitu kinachoitwa al-Furqan. Unajua Furqan? Furqani katika ilmu ni daraja kubwa, anapewa mtu ambaye kafikia daraja ya kumwabudu Mungu hakika kumwabudu, akafikia daraja ya kwamba anafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu yake anakuwa na ilmu na anakuwa na fahamu ya hiyo ilmu, lakini anakuwa na kitu hikma pia kwa ujumla wake na vitu vingi mbalimbali. Hapo unapata kitu kinachoitwa al-Furqan. Sema Furqani ni hikma, na hikma ni daqaiq min al-ulumi, ni zile ilmu za ndani kabisa za mambo. Lakini la pili utakuwa umepewa nini? Hiyo hizi ulumi za dhahir, daqaiq al-ulumi, hizo ilmu za batin za ndani kabisa. Lakini pia Mwenyezi Mungu katika elimu yako atatia nuru. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu hakika kumcha Mwenyezi Mungu atakupeni kitu kinachoitwa furqan, elimu ya upana wa hali ya juu sana. Fattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakupeni ilmu. Miongoni mwa hiyo ilmu mnaopewa ni furqan, uwezo wa kuchambua mambo yanayotokea katika ulimwengu, uwezo wa kuchambua ayati za Mungu ukapata hakika yake. Lakini hawezi uwezo kufikia daraja hiyo kama huna lubu. Tuko pamoja? Kama huna lubu, ndio kasema fasalu ahla dhikri, waulizeni bwana watu wenye ilmu na watu ambao wana tabia ya kumdhukuru Allah subhanahu kila wakati. Asiwe na ilmu tu alafu hana kukumbuka kwamba hili ni halali na hili ni haramu. Kwa sababu hapa ulimwenguni hakuna atakayemzidi. Ibilisi ni katika ambao alikuwa na elimu kubwa sana, lakini Ibilisi hakuwa na furqani. Kwa unaweza ukawa na elimu lakini usiwe na fahamu, usiwe na hiyo hikma, usiwe na nuru. Kama hiyo elimu yako haitoambatana na uchamungu, utakuwa kama Ibilisi. Mpaka hapo mabwana, tuko pamoja? Kumeeleweka? Kama kumeeleweka, sasa tunaposema waulizeni ahla dhikri, hawa ndio wenye kukupa, wenye kuweza kukupa mabadiliko ya ulimwengu ni nini? Kwa nini tusiwaulize scientists, watu wa sayansi? Ziko sababu nyingi.
Moja ya sayansi inategemea vitu viwili: observation and experimentation, utafiti na majaribio. Sasa kama inategemea utafiti na majaribio, Muislamu hawezi akategemea sayansi kama mwongozo wake. Kwa pamoja, kwa sababu kila mwenye observation ana kasoro, kila mwenye utafiti, hakuna utafiti ambao unakosa kasoro na experimentations na majaribio. Ndio maana katika kitabu kinachoitwa Perspective Britannica, baba Perspective Britannica, volume ya kwanza ukurasa wa 17, kwa wale wenye kufuatilia vitabu. Hiki kitabu kimetungwa na mtu anaitwa Peter Rich Carter, ni mwanasayansi. Yeye anatuhumu sayansi, anasema any scientific law is tentative, probabilistic and uncertain, and is a matter of a new revision in the light of new evidence. Kanuni yoyote ya kisayansi lazima ihukumiliwe kwamba ni tentative, ni ya muda tu, alafu probabilistic, kitu ambacho ni uncertain, hakina uhakika. And the matter of a new revision in the light of new evidence. Na kanuni yoyote ya kisayansi ni jambo la marejeo mapya panapopatikana ushahidi wenye nguvu. Kwa maelezo haya, Muislamu hawezi kuifanya sayansi kwamba ni hoja. Tuko pamoja? Lazima hoja itokane na hawa ahlu dhikri. Sababu ahlu dhikri wana kitabu Allah. Watu wa sayansi wanasema any scientific law is tentative, probabilistic and uncertain, and the matter of a new revision in the light of new evidence. Lakini Qur'an inasema ni sunnatullahi kad khalat wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimati,
Takbir.
kwamba yametimia yale maneno ya Mola wako yametimia kwa ukweli na kwa unyofu. Hakuna yoyote mwenye kuweza kuyabadilisha maneno ya Mungu. Huku asema ile scientific law is tentative, probabilistic and uncertain. Lakini in the Quran there is no any probability, any uncertainty. Hakuna mashaka ya aina yoyote. Dhalika alkitabu la raiba fihi. Hiki kitabu hakina mashaka. Lakini nani atakifaidi? Atakifaidi Qur'an? Wallahi ni mtu mwenye elimu iliyofika daraja ya Furqan. Na yule aliyefika daraja ya Furqan ni nani? Ni yule ambaye ameelezwa in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu, Mungu atakupeni furqan. Kwa hiyo innal abrara la fi na'imin, pia ingia humo kwenye kupewa furqani na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wa Qur'ani ikawa watu wa ahlu dhikri wakawa lazima wakuulizwe. Na ndio maana wanasayansi kikao kitafakari maamuzi ya watu wanaotuendeshea ulimwengu, utashangaa. Hebu tushangaeni pamoja. Mimi huwa nastaajabu sana kwamba hawa watu walioendelea wazungu, ambao bahati mbaya ndio uswatu la alami, ndio kiigo cha ulimwengu, ndio role model ya ulimwengu. Kila mtu anaiga mtu Ulaya, kila mtu anaiga cha Ulaya, lakini tazameni ni kweli. Sasa hivi wametuletea jambo la ajabu kabisa, ushoga, kwamba wanaume na wanaume waoane. Mimi sistaajabu hili jambo. Kinachonistaajabisha zaidi ni vikao walivyokaa. Unajua mpaka haya maazimio, sio? Haya maazimio ya vikao sio kama tu tukasema siku moja, ina maana ni vikao vimekaa, wakajadiliana, wakabishana kwamba sasa hivi ulimwengu tuupeni jambo gani la kistaarabu ambalo litafaa sana ulimwengu. Wakajadiliana mpaka wakaona Huu shoga pointi, wote wakaona kuna hii pointi kweli, amana pointi. Pointi hii sasa tusifaidi wenyewe, tuieleze ulimwengu mzima. Sasa hawa kweli utakuja kuwauliza kwa nini mabadiliko ya ulimwengu yanatokea, njaa inakuwa kali, mitihani inakuwa mikali. Huyu akakupa jawabu sahihi, huyu mtu anamna inawezekana aliyeona kwamba katika moja ya ustaarabu ulimwengu ni mwanamume afikie mahala amuoe mwanamume mwenzake, huyo atakuletea ustaarabu ulimwengu. Ndio maana Qur'ani ikaja katika hali hii kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Watu wa lugha wanajua, watu wa lugha wanajua. Laqad kana, ingekuwa laqad kana uswatun hasana lakum fi rasulillah, au ingekuwa fi rasulillahi lakum. Laqad kana uswatun hasana, maana hii uswatun hasana ndio mubtada, sio ni mubtada, lakini mubtada hapa ni muakhar. Wetu hapa kidogo tutarudi. Mubtada hapa ni muakhar. Kama ni muakhar, kuna takdimu ma huwa haqu ta'khir, na kuna taakhiru ma huwa haqu takdim. Kama ni hivyo, hapa kuna taasisi. Taasisi ni speciality. Speciality maanake aya inakuambia hakuna kiigo hakuna wa kuiga atakayekuwa ni mwema katika kuigwa na atakayefaa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana hiyo, kwa nini haikuwa laqad kana uswatun hasana lakum fi rasulillah au fi rasulillahi lakum? Kwa nini hii mubtada huyu ya ismu ya kana si mubtada? Ismu ya kana ndio mubtada yenyewe. Ismu ya kana kwa nini siwe ni muqaddam sitangulizo yako? Kwa watu wa mambo haya, lakini ni kwamba hapo ni kuonyesha taasisi kwamba anayefaa kuigwa, role model ambaye ataufaa ulimwengu ni Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini? Kwa sababu katika hawa ahludhikri hakuna aliyekuta Mtume Muhammad. Katika hawa waliopewa Furqan hakuna anayemzidi Mtume Muhammad. Katika hawa waliokuwa bora katika abrar hakuna anayemzidi Mtume Muhammad. Katika mukarrabun hakuna anayemzidi Mtume Muhammad. Alhasil, Mtume Muhammad should be the role model of this world, kwamba lazima awe ndio kiigo cha huu ulimwengu, kwa sababu is the core of knowledge. Yeye ndio asili na ndio chanzo cha maarifa yaliyotukuka ya huu ulimwengu na maamuzi tunaoza. Sasa tuamuliwa na watu wanaotusimamia ulimwengu kwamba jamani, ni hamjui tuna kwenye ushoga kuna jambo. Kwa hiyo twashawishiwa kwa kila namna, mpaka watoto. Unaona gazeti kwa sura Nipashe ile la wajuzi, shule moja huko wanafundisha watu kulawitiana, watoto wa shule. Fikra imetokea huko. Na kweli mtu na ndevu zake anakaa anaolewa na mwenzake mwenye ndevu zake, na bila shaka yule aliolewa anasema nimepata bahati, kwa sababu hana Mungu, hana akili ile ambayo, na huku ni kukosa kumtaja sana Mungu, kuwa karibu sana na Mungu. Ukishakuwa karibu sana na Mungu ndio unaweza kuona hii si sawa, lakini kama huko karibu na Mungu itafikia mahali utasema kwani shida ipi? Kuna shida gani bwana? Huwezi kuona la ayati liulil albab, ni dalili za wazi za ufalme wa Mungu na utukufu wa Mungu, lakini sio kwa kila mtu, kwamba hapa kuna tatizo, lakini liulil albab wa man hum Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Twende kwenye point. Sasa hawa ahludhikri waulizwe nini? Haya mabadiliko ya ulimwengu yanatokea haya, gharama za maisha ziko juu, maisha ni tabu, eh? Mbona sio Tanzania yetu peke yetu? Mbona ni ulimwengu mzima? Kuna nini? Anaweza kujibu swali hili kwa ufasaha ni hawa waliopewa, hawa ahludhikri ambao wana nini? Furqan, sio? Na Furqan wameipata kwa sababu ya nini? Taqwa. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu birasulihi yutikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Aya. Enyi ambao mmeamini, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, amru ala dawam, endeleeni endeleeni sana kumcha Mungu. Matokeo yake nini? Yutikum kiflaini min rahmatihi, atakupeni mafungu mawili ya rehema yake hapa duniani na kesho akhera. Kwa nini? Abrari wasio fi naim, kama ni hivyo. Lakini angalia mwisho hapa, wayaj'al lakum nuran tamshuna bih, na Mwenyezi Mungu atakupeni nuru ambayo mtakuwa mnatembea nayo, kwamba unamulikiwa huu ulimwengu wa giza, unataka nuru. Nuru masharti yake ni mawili, takwa na kumwamini Mtume, waamini bi rasuli. Sasa haya yanayotokea unaweza ukapata kwenye aya katika Qur'an. Qur'an yenyewe ndio inaweza ikajibu. Qur'an inasema lau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau watu wa hizi nchi zote hizi tulizozitaja, amanu wattaqau, amanu wattaqau, wangemwamini Mwenyezi Mungu na wakamcha. Maana unaweza kuwa na imani lakini usitende matendo mema, sio? Unamwamini Mungu vizuri lakini usitende matendo mema sawa. Amanu wattaqau, wangemwamini Mungu akamcha. Lao wangefanya hivyo, nini kungetokea? La fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh, tungewafungulia baraka za mbinguni na ardhi. Lakini baraka za mbinguni zimekataa kushuka katika ulimwengu. Katika moja ya hizo baraka za mbinguni ni nyingi sana, nyingine hatuzioni, lakini katika moja tunazoziona baraka za anga ni hii mvua. Mvua imekataa kabisa, na ikinyesha inakuwa kwa ajili ya wanyama au inakuja tu kutubomolea madaraja, kutubomolea vibanda vyetu. Ufanyaje? Hii ni nini? Aya inajibu kwamba lau anna ahla alqura, lau watu wa hizo nchi hizo, hiyo miji yote, amanu wattaqau, wangemwamini Mwenyezi Mungu na wakamcha, la fatahna alaihim barakat, tungewafungulia baraka. Baraka ni nini? Ni aziadatu wanamau, kuzidi na kukua kwa. Kwa hiyo hakuna baraka kwenye vyakula tunavyokula. Ardhi haina uwezo wa kutoa chakula chenye baraka sasa hivi. Anga nayo haichangii vyakula tunavyopanda kuwa na baraka, na kinyume cha baraka ni laana. Vyakula vyote vimekuwa na laana, ndugu zangu. Vyakula vyetu, sehemu kubwa ya vyakula tunakula sumu, na hakuna namna ya kuepuka hiyo sumu. Ukila chipsi ufahamu kwamba umekula dawa nyingi sana. Viazi utasema ngoja ni ugali, hakuna ugali usiokuwa na dawa, lazima leo ile kwenye dawa, sio? Utasema ngoja ile wali, wali nao siku hizi pia unawekwa dawa, eh? Mchele unawekwa dawa, ardhi lazima irutubishwe na dawa. Wazee wetu hawakuwa na hali hiyo, ardhi yenyewe ilikuwa ina ukipanda imeota. Kwa hiyo sasa hivi ukipanda mpaka uweke sumu ndio kiote.
Barakati minas samai wal ardi zimeondoka kwa sababu ya nini? Tumeishi vile ambavyo hataki Mungu. Ndio la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardi. Na ardhi sasa hivi hata ukawa na ekari 10 uweza ukapata gunia 2, gunia 3. Kwa nini? Baraka hakuna. Swali Mtume Muhammad. Kwa tunapoambia inna al-abrara la fi naimi, hizo neema zinaanzia hapa duniani, pepo yako inaanzia hapa hapa duniani, na kesho akhera ni zaidi. Lakini hivi tunapoishi kwa kutaka kwetu, jiografia imebadilika, hakuna misimu ya mvua. Sub-Sahara Africa, zote nchi hizi zina matatizo ya namna hiyo. Gharama za maisha zimekuwa juu sana, lakini hili alisema Mtume Muhammad katika hadithi ambayo nadhani nairudia sasa hivi itakuwa ni zaidi ya mara 5 nairudia hadithi hii katika mihadhara yangu, kwa sababu ndio dhikra, sio kukumbushana, kurudia rudia ndio unakumbuka. Mtume aliwahi kusema ma dhaharati fahishatu fi qaumin qat ahad hatta ulinu biha illa fasha fihim ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafikum alladhina madaw. Haya mambo nasema hakudhihiri fahisha. Ukiangalia fahisha katika Qur'an, mojawapo ni alliwat, ulawiti, wanaume kwa wanaume kuingiliana ni fahisha. Atatuna alfahishata wa antum tabsurun, hivi kweli mnafanya hii fahisha ulawiti na nyinyi mnaona kwamba hili jambo mnaliona wenyewe kwamba mnafanya hivi. Fahisha mojawapo ni hiyo. Sema likitangazwa hili ni mtihani. Fahisha ya pili katika Qur'an ni zina. La takrabu zina innahu kana fahisha, msisogelee zina, zina ni fahisha. Ya tatu ni pombe. Vitu hivi vikafikia mahala vikatangazwa wazi kabisa, basi asema haijawahi kutokea katika jamii yoyote ila watu hao walipatwa na balaa hili, mabalaa yafuatayo: fasha fihim taun, walipatwa na gonjwa la kuambukiza la mlipuko mkubwa, ndio inaitwa taun. Tulipata corona, vipindupindu, lakini haijazidi corona. Magonjwa mlipuko hayatoacha kuja kwa mujibu wa ahlu dhikri, kama zinaa itatangazwa kama inavyoendelea kutangazwa, na pia kama hii kuoana wanaume kwa wanaume na kuingiliana wanaume kwa wanaume itaendelea kutangazwa kama inavyotangazwa, basi ndugu zangu, mfahamu kwamba lazima kutatokea haya magonjwa ya milipuko ataun. Lakini wal auja'u allati, na magonjwa mengine ambayo kwamba lam takun, hajawahi kuwepo, fi aslafikum alladhina madha, kwa mababu zenu ambao wameshapita. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema inapoambiwa innal abrara la fi naimi, hawa watu wema watakuwa katika neema, katika pepo. Ni neema inaanzia hapa duniani. La mwisho, ili nisiwachoshe, watu wakiishi sana katika maasi, ulimwengu unakumbwa na hofu kubwa sana na njaa, hofu kubwa sana na njaa, watu wakimkufuru Mwenyezi Mungu. Na hii Qur'an, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna, si inasoma Qur'an. Amepiga Mwenyezi Mungu mfano, ametoa mfano wa mji au nchi au kijiji ambao kilikuwa na amani na utulivu.
Kama nchi yenye amani na utulivu kama ya kwetu, Mungu arudishe. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki yake inafikia mji huo au kijiji hicho kwa wingi kutoka kila mahali, mashariki, magharibi. Watu wa mashariki wakilima wanapata, magharibi wakilima wanapata, kaskazini, kusini, kila pande. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Fakafarat bi an'ami llah, sio watu hawa wakakufuru neema za Mungu. Faadhakaha Allahu libasa aljui wal khawf. Unaona, Mungu akaonyesha vitu viwili, vazi la hofu na njaa. Ndio maana tunasema maasi yakizidi sana, ulimwengu unakumbwa na hofu na njaa, ni kwa mujibu wa Qur'an. Bima kanu yaksibun, hayo ni kwa sababu yale ambayo walikuwa bima kanu yasnaun, kwa yale ambao walikuwa wanadamu wanatenda. Ndugu zangu, ili tuwe katika amani na furaha irudi, watu wasiishi na hofu. Maanake sasa hivi, zamani kwenye malezi ilikuwa rahisi kidogo, mtu wa kumwinda sana alikuwa mtoto wa kike, si ndio? Ndio unakuwa na hofu naye kidogo kwamba mtoto wa kike lakini sasa hivi wa kuwindwa zaidi inawezekana mtoto wa kiume. Haaminiki akilala na mjomba wake, haaminiki akilala na kaka yake, haaminiki akilala na kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Hata ukamuona atoka kule na rafiki yake, bado mzazi itaingia hofu kwa usalama kweli eh? Si kama zamani ukimwona mtu akija kijana wako na kijana mwingine, vipi huyu nani? Rafiki yangu. Ah, umetosha, kuna wasiwasi. Lakini sasa hivi kuna hofu. Kwa nini? Fakafarat bi an'amillah faadhaka
وليس الجوع والخوف.
libasa jui wal khawf, Mungu akaonyesha kivazi cha hofu na njaa. Kwa hiyo bwana, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, aydin nas. Ubaya umedhihiri sasa hivi kila upande wa ulimwengu, bara na pwani, baharini hakufai na huku kusikokuwa baharini hakufai, mikoa ya pwani haifai, mikoa ya bara pia haifai, kwa mujibu wa aya hiyo, sio? Lakini bima kasabati aidi nas, ni kwa sababu yale ambayo watu wamechuma kwa mikono yao. Sasa mwisho, solution ni nini? Tufanyeje? Kwanza, jawabu la kwanza kabisa, watu wafanye istighfar, wamtake msamaha Mwenyezi Mungu. Watu wa Nabii Nuhu walipopata na tabu na misukosuko kama hii, Nuhu aliambiwaje? Faqul istaghfiru rabbakum,
وقلت استغفروا ربكم
faqul istaghfiru rabbakum, sema waambie mtakeni msamaha Mola wenu. Ukimtaka msamaha la kwanza itakuwa nini?
إنه كان غفارا
Innahu kana ghafara, lakini matokeo yatakuwa nini?
يرسل السماء
Yursili samaa alaikum, Mwenyezi Mungu atakunyesheni mvua za kila namna.
مدرارا.
Yursili samaa alaikum midrara, ataachia anga alaikum, kwa ajili yenu, midrara, hali ya kuwa ni yenye kuleta mvua zisizokwisha za mara kwa mara. Sasa utaona hapo kwamba kumbe solution ya haya watu wamtake msamaha Mwenyezi Mungu. Ina maana kumbe mvua zilikuwa zinanyesha zamani sana kuliko sasa, kila msimu, mpaka watu walizoea msimu. Vijana wengi sasa hivi hawajui kama kuna misimu minne ya mvua, sio? Kuna misimu ya mvua. Hakujulikani kwamba kipindi cha kiangazi ni kipi, kipindi cha mvua ni kipi, mvua inaweza ikanyesha kipindi chochote.
Hii jiografia imevurugika kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi chochote kwenye jamii mpaka hawa na jamii wabadilishe yale yalikuwa kwenye nafsi zao. Lakini kumbe mvua zilikuwa zinanyesha kwa sababu watu wa madhambi walikuwa ni wachache. Zama hizi watu wengi inawezekana wanasoma sana dini, lakini mtihani watu wachache sana walifuata dini. Zamani inawezekana watu wachache kwa nchi yetu nazungumzia, watu wachache sana walikuwa wakisoma dini, lakini hawa wachache walikuwa wakifuata dini kwa ukamilifu wake. Tunakwenda pamoja. Wasomi wengi inawezekana hawafuati kabisa dini, wengi, sio wote, hawaizingatii dini, na wasiokuwa wasomi ndo kabisa, yeye evidence yake, ushahidi wake hautoi mbali, hataki Qur'an wala hadithi, asema tu bora fulani mswata msomi kama yule hakuna, mbona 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 mbona, ila mbona mbona yamfanya kama ndio kibali cha kufanya nini maasi. Matokeo yake yanakuwa mtihani mkubwa. Lakini la pili, yursil samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin, na Mungu atakupeni msaada wa mali na watoto.
أموال
Kumbe hata hii kuzaa kwa operation mwisho na sio watoto watatu tu, kumbe pia ni aya pia. Watu hawamtaki sana msamaha Mungu, watu wana dhambi, ndio matokeo yake asilimia kubwa anaweza kisu. Watu walikuwa wanazaa zamani mpaka nyumbani bwana, nyumbani mtu anaweza akazaa mwenyewe. Sasa hivi mara chache sana, sio? Lakini asilimia kubwa kulikuwa na wakunga wa nyumbani, hana elimu hiyo ya kutosha, lakini ni baraka tu. Watu wengi walizalishwa nyumbani, ni baraka. Ulimwengu sasa hivi hauna baraka, ndugu zangu. Tumetaka wenyewe tumrudieni sana Mwenyezi Mungu. Moja ya nukta ya kumrudia Mungu, ndugu zangu, ni wewe mwenyewe kuamua kuanzia sasa. Kama swala zako ni Ijumaa mpaka Ijumaa, badilika, anzia magharibi ya leo. Hiyo magharibi ya leo ukishaanza hiyo mpaka unakufa, huachi kumwabudu Mungu. Mwenyezi Mungu atabadilisha ulimwengu huu, atauleta katika sura nzuri zaidi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Mimi uchovu uliokuwa nao sikupenda nizungumze chochote isipokuwa niunge mkono hotuba tu. Nilikuwa nimekusudia kuunga mkono hotuba hii na abrara la fi naimu. Kwa upande huu ni hotuba iliyofurahisha. Mwenyezi Mungu ambariki khatibu wetu na amzidishie ulumu na maarifa, lakini pia pamoja na kwamba sikuamua sikuzungumza, lakini nimesema sana, na kusema sana huku kunachosha masikio. Kwa hiyo niwe radhi kwa kutoahirisha muda. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, tujalie wote sisi ni wakosaji. Wallahi hakuna mkamilifu, wote tuwakosaji. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondoe kwenye makosa na atuweke katika kundi la waja wake waliokuwa wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alivyoeleza hapa mzee wetu Sky Master, mtaalamu wa mambo ya habari, anayetufikishia habari katika magrupu mbalimbali, na walillahi alhamdu ni katika watu ambao wametangaza sana Shinyanga huyu bwana. Sisi tumefahamu Shinyanga kwa sababu ya huyu bwana na kazi yake. Ambao wameongozana na Sheikh Yusuf Muhammad Kidago wako wengi sana, na kama nilivyosema, shehe huwa anaongozana katika msafara wake na watu wengi mno, ni kutokana na malezi yake anavyotulea, na sote tuliongozana naye ni wanafunzi wake, sio marafiki zake, sio majamaa zake.
Sisi ni wanafunzi tuko katika kuchukua elimu na tunasoma haswa darasani. Kama alivyosema ustadhi hapa, shekhe ana vijana wengi sehemu mbalimbali hapa duniani na haswa ni tulab, kwa sababu kazi yake kubwa ni kusomesha elimu. Wa kwanza kabisa yupo mzee wetu Mzee Rajab Gobos. Huyu ni katika wanafunzi wake, lakini ni katika watu ambao wanasuhubiana sana na shekhe katika kila safari. Huyo bwana ni katika hazina zetu. Pale tunapokuwa tumeteleza zaidi wanafunzi katika wazee ambao tunawafuata, kututakia radhi kwa shekhe pamoja na huyo mzee Rajab Gobos. Wa pili kabisa ni mzee Abdurrahman Likonda. Mzee Abdurrahman Likonda huyu pia ni katika wazee wetu pia ambao wanafanya kazi kubwa, wanafahamiana na Sky Master kwenye mambo ya kihabari, lakini pia ni katika wazee ambao pia wanatuongoza sisi wanafunzi namna gani tupite njia za kufika. Ala wajhi iktifa, kwa njia ya kutosheleza, hiyo ni kama fardhu kifaya, vile ambavyo uswalieneza watu wachache, watu wengine wapate dhambi, basi hawa ni wawakilishi wa watu wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin.
اللهم رب حجتنا وعدتنا فاقتنا.
Amin.
ووسيلتنا انقطاع حيلتنا.
Amin.
ورأس مالنا عدم احتيالنا.
Amin.
وشفيعنا دموعنا.
Amin.
وكنزنا عجزنا.
Amin.
إلهي قطرة من بحار جودك تغنينا.
Amin.
وذرة من ديان عفوك تكفينا.
Amin.
وارزقنا ربي وعافنا واعف عنا.
Amin.
اللهم يا مسهل كل صعب شديد.
Amin.
ويا ملين أسود الحديد.
Amin.
ويا منجز الأمرين الوعد والوعيد.
Amin.
ويا من أمره كل يوم في شأن وأمر جديد.
Amin.
أخرجنا من حلق الكرب والضيق.
Amin.
إلى أوسع الفرج وأبلغ الطريق.
Amin.
بك ندفع ما نطيق وما لا نطيق.
Amin.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin.
صلى الله عليه وسلم.
على محمد رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد رب صل عليه وسلم. وصل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد رب صل وسلم. اللهم صل على محمد رب صل عليه وسلم. اللهم صل.
Salama. Salama. Karibu. Haya.
ما شاء الله.